Uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi inakaribia kwenye mataa yale, kwa wale ambao wanafahamu hapa barabarani, yani foleni imeanzia kwenye geti la uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan upande wa geti D huku ambako ni mahususi ama linafahamika kwa jina la geti la Yanga. Mashabiki wa Simba wako wengi kiasi cha foleni kufikia barabarani kule ambako mataa ya barabara yanapatikana. Tazama urefu wa hii foleni, na tutakuonyesha mpaka kule mwisho tuone bana. Foleni ni kubwa, mashabiki wamefika hapa na kila mtu anataka kuingia uwanjani kwa sababu tiketi zilikuwa tayari ziko sold out. Mashabiki ni wengi, walioingia ndani ni namba kubwa, waliobaki nje ni namba kubwa, wanaoendelea kushuka kwenye vyombo vya usafiri ni bado ni kubwa. Lakini jambo zuri na la uhakika ni kwamba usalama upo wa kutosha. Vyombo mbalimbali vya kiusalama viko hapa vinahakikisha vinaendelea kuimarisha ulinzi hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ukizingatia mkuu wa nchi ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika tamasha hili la Simba Day. Wanasimba wako hapa nje wa kutosha. Foleni ni ndefu mwanamichezo, foleni ni ndefu. Unaweza ukashuhudia urefu wa hii mistari ya watu kukaguliwa zile N-card zao kwa ajili ya kuingia ndani ya uwanja. Watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi kweli kweli, na nimekuonyesha kuanzia kule mwanzo mpaka tunapofika hivi sasa. Huo ni mstari wa kuingia ndani ya uwanja. Uzuri pia na foleni inatembea, lakini mashabiki ni wengi, kila mtu akiwa na imani na shauku ya kutaka kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Mpenja TV, tuko hapa, tuko live na mimi ni Latifa Anafi, aliye nyuma kamera ni TikTok Brand, na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bopa Latest Movies and Series. Wanauza movie mpya pamoja na series kali za mwaka huu. Ukitaka kupata fika madukani kwao Kinondoni Studio, Kiegei mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza wana matawi yao huko. Naam, foleni na hapa ni karibu karibu sasa na geti la uwanja Benjamin Mkapa. Shuhudia watu ni wengi. Huu ni mstari ambao ulianza karibia na mataa yale yaliyopo kule barabarani. Wanasimba wamejaa kweli kweli, sio wale ambao wako ndani ya uwanja, wale ambao wako nje na wale ambao wanaendelea kuwasili hapa kwa vyombo mbalimbali vya usafiri. Jambo la kufurahisha ni kwamba usalama uko hapa wa kutosha, askari mbalimbali, vyombo vya kiusalama wanaendelea kuimarisha usalama hapa nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja, ukizingatia tukio hili litahudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yaani mwaka huu
Miquissone atafanyaje?
Anatua.
Miquissone atafanyaje?
Anatua yote ya. Kweli Miquissone anatua.
Yaani wote mmekuja kumwangalia Miquissone.
Ndio. Kwa sababu mwaka jana ilikuwa hivi mama. Mimi kuja saa 8 hapa nikaingia. Mtu wa mwisho kuingia hapa. Lakini leo Luis anatua. Balaa.
Kwema,
Luis anatua.
kwema za leo.
umekuja na mwanao. Yaani hujataka kumwacha nyumbani.
Habari ndio hiyo.
Hii sikukuu isimpite.
Isimpite na yeye apate kuhadisia mbele huko.
Wewe pia unataka kumuona nani?
Miquissone, Chama na wengineo wengi tunataka kuwaona.
Na wengineo wengi. Mambo?
Wewe unasalimiwa?
Mambo? Mambo?
Hataki. Mnyama.
Bana, hawa ni baadhi ya wanasimba ambao wamefika hapa. Ni wengi kweli kweli, sio ndani sio nje, kote wanasimba wapo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.